Hali gani mtazamaji wa Kemgongo TV, karibu ndani ya Sport Kick, kipindi maridhawa ambacho tunaangazia habari za kimichezo. Zipo habari nyingi ambazo zinazungumzika kwenye mitaa, lakini zinazungumzika kwenye vijiwe mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Lakini sisi hapa pia tuko tayari kwa ajili ya kugusa baadhi ya vitu ambavyo vimeshika hatamu hasa kwenye masuala mazima ya kimichezo. Miongoni mwao ni pamoja na safari ya kikosi cha Azam FC kutoka Dar es Salaam hadi pale Congo DRC kwa ajili ya mchezo dhidi ya AC Manyema Union ambayo itachezwa ama mchezo utachezwa weekend hii. Na mambo yakoje, maandalizi yakoje? Je, Manyema ni timu ya aina gani? Basi tutakuja kuizungumza hapa kwa uzuri, lakini hatutasahau pia kuwagusia wawakilishi wengine kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Singida Black Stars ambao masaa 13 kama si 14 ambao wamepita tayari wamethibitisha wamefika salama Algeria, tayari kuwavaa CR Belouizdad ya kocha Sead Ramovic. Ninaye mchambuzi wa masuala kabumbu hapa, tutazungumza mengi kabisa. Anaitwa Damian Haule, mimi ni Charles Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Tuko vizuri kwa ajili ya kukujuza habari za kimichezo. Tuanzie hapo hapo Damiano.
Naam.
Tuziangazie kwanza hizi habari ambazo zinahusiana na timu hizi ambazo zinashiriki kombe la shirikisho lakini zinapeperusha bendera ya Tanzania katika kipengele kikitamu na kizuri cha kick-off.
Mm.
Kwenye kick-off hapo tuziangazie hizi timu. Tuanze na timu ya Singida Black Stars ambao wao tayari wamefika salama pale Algeria kumvaa nakwambia Sead Ramovic bana na timu yake.
Mm. Yes. Mm.
Tuanzie hapo kwanza. Singida wanaenda kwenye mechi ambayo si wana uzoefu mkubwa, ni mara yao ya kwanza kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm. Mm.
Wanakutana na Ramovic ambaye ni kocha amehudumu pia Young Africans, anajua kwa kiasi chake soka la Tanzania.
Mm.
Wanakutana naye kwenye ardhi ambayo ni ngumu kupata matokeo na timu ngumu kuchukua alama tatu ama moja katika mchezo unaofuata.
Mm.
Singida Black Stars, kipi ambacho wanatakiwa kukizingatia hasa kitaalamu katika kuelekea mchezo huu ambao unahitaji hesabu kubwa?
Kitu pekee cha kufanya kwao, kwanza wazoee mazingira, lakini hii mikiki mikiki ambayo inaendelea ya kombe la shirikisho ni mikiki mikiki ambayo ndio imeanza katika safari yao ya mpira.
Yeah.
Kwa hiyo wanatakiwa wafanye kazi zaidi, kutumia chance ambazo wanazitengeneza vizuri ili kuongeza morali na motisha na hali ya kujiamini zaidi. Tuliona katika timu zetu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga, walipitia changamoto kama hii ambayo Singida leo hii na Azam wameingia kwayo. Kwa hiyo nadhani wana muda mzuri wa kujifunza, kuget exposure, experience ambayo itawasaidia katika miaka ijayo kuweza kufanya vizuri zaidi. Though itakuwa ngumu kwa timu ambazo wamekutana nazo, watakazocheza nazo. Ni moja ya timu ngumu, CR Belouizdad wanacheza vizuri, compactness yao, haiba yao na falsafa yao ya uchezaji, wanajaza viwanja, kushangilia kwao ni jambo la kawaida kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo watakutana na hali isiyokuwa ya kawaida katika nyanja hizi za falsafa za timu kutokea kaskazini na kule magharibi. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kutumia nafasi vizuri, watulize tempa yao, wasiwe na pressure kabisa. Uzuri na mwalimu ambaye anajua kucheza hizi mechi. Kwa hiyo na wachezaji ambao wanao pia wanaweza kucheza, kuchanga karata vizuri, wakacheza hizi mechi vizuri. Kwa hiyo kwa matumaini hayo na jinsi kikosi walichokuwa nacho, na natumaini wakituliza vizuri pressure wanaweza kupata matokeo.
Yes, wapo wachezaji kadhaa ambao wana uzoefu na michuano hiyo mikubwa.
Mm.
Gadiel Michael amecheza, ameenda Afrika Kusini, amekutana na aina tofauti tofauti ya uchezaji, lakini kuna Nixon ama Kibabage, lakini kuna Khalid Aucho ambaye amekuwa na Yanga, amecheza michuano kadhaa, lakini vile vile Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na Simba, amecheza kwenye mechi ngumu ambazo ni za maamuzi.
Mm. Mm. Kibabage. Mm. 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 Ndio.
Lakini twende juu pale kuna kocha pia Gamondi ambaye naye ana uzoefu mkubwa kwenye haya masuala.
Mm, mm, mm. Mm.
Hawa ambao wana uzoefu wanaweza kawa chachu ya kusambaza ama kuambukiza wengine uzoefu ambao wako bado wachanga kwenye kikosi cha Singida Black Stars, hasa kuelekea huu mchezo. Wanaweza kuwa sababu ya kwamba wanampa energy fulani bana, hii michezo tunafanyeni, tufanye hivi, tufanye hivi. Hawa wanaweza kawa motisha pengine ya kuifanya Singida Black Stars ivune alama moja ama alama zote tatu ugenini.
Yes, katika motisha hiyo inawezekana. Inawezekana tabia inaanza kwa kuambukizwa, kwa kusikia ama kwa kuona. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao Wanakiunda kikosi cha Singida Black Stars ambao umewaorodhesha Chama, Aucho, Kibabage, Gadiel. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu na hizi mechi na hii michezo.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu nadhani wanaweza kufanya vizuri zaidi na kuambukiza tabia hizo kwa wenzao kwamba na kupata maelekezo mazuri. Uzuri Gamondi ana haiba moja ambayo anapenda sana mpira uwekwe chini utembee, watu wacheze sana mpira. Kwa hiyo naamini kwa kikosi ambacho Singida wanacho na kwa wachezaji ambao wanao na kwa mwalimu ambaye wamemsajili wanaye, basi naamini katika mechi tatu katika mashindano haya michezo ya nyumbani wanaweza wakafanya vizuri, lakini pia katika michezo ya ugenini ambako ndo mchezo wao wanaanza wa kwanza huu na CR Belouizdad, CR Belouizdad ambayo wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza, wanaweza wakafanya vizuri kutokana na haiba ya wachezaji na haiba pia ya kocha.
Yeah. Tuzitazame mbinu za makocha kwa ufupi sana. Tumwangalie Sead Ramovic ambaye alikuja Yanga, namna ambavyo alikuwa anaifundisha Yanga ama namna ambavyo Yanga ilikutwa wakati huo, wakaja na ile kauli ya gusa achia twende kwao. Idadi ya magoli ambayo alikuwa akitaka timu yake ifunge, alikuwa anataka ipate magoli mengi, lakini tumekuja pia kwa falsafa ama kwa kitu ambacho mwalimu Gamondi naye anaamini sana kwenye kufunga ndo apate confidence ya kuisoma vizuri timu husika ambayo anapambana nayo.
Yes, ndio.
Wanakutana walimu hawa Mjerumani na Argentina, ambao wote mara nyingi ukijaribu kuangalia wote wanataka kupata kwanza mabao ndo asome mpinzani, tofauti na kocha ambaye anataka msome kwanza mwenzake ndo aanze.
Ndio ni tofauti.
Hii inatupa radha gani kuelekea mchezo huu? Wote wanataka hivyo, na tupo kwenye mechi za mahesabu kiasi hichi. Tutegemee mchezo ama mpinzani wa Singida ni wa aina gani hasa?
Wote watakuja na approach tofauti. Unajua mashindano haya ukishafika group stage, unavyocheza kwenye group stage na robo finali na nusu finali mpaka finali ni tofauti na unavyocheza katika michezo ya awali.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wanafanana haiba yao na falsafa yao ya uchezaji, lakini sidhani kama weekend hii watacheza na namna hiyo, kwa sababu wote wanaonekana shape yao iko sawa. Kufunguka itakuwa ni jambo geni kwa sababu hawajawahi kukutana na katika historia hazijawahi kukutana hizi timu zote mbili. Kwa hiyo kila mtu anajifunza kutokana na haiba ya mwenzake.
Yeah.
Najulikana Gamondi na Ramovic wote ni makocha ambao wako vizuri, wamepita wakifundisha Yanga, wanajua pia baadhi ya wachezaji wa Tanzania jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo kwangu naona mpira utakuwa mgumu. Kwanza watasomana ni aina gani ya wachezaji ambao wanacheza, ni aina gani ya falsafa ama formation ambao wataingia nayo siku hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kigezo pekee cha kufanikiwa ni kuweza kumsoma mchezaji, na ndo mechi ya kwanza ambao wanakutana. Kwa hiyo wakishasomana nadhani watajua sasa namna gani ya kuweza kufunguka na kufungua opponent wako na kuweza kupata magoli.
Okay, ni kuhusiana na mchezo baina ya CR Belouizdad ya pale Algeria dhidi ya timu ya Singida Black Stars, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi tarehe ya 22, lakini kwa saa za kule Algeria bana itakuwa saa 2 usiku, lakini kwa hapa Tanzania itakuwa ni mishale ya saa 4 katika dimba la Nelson Mandela pale nchini Algeria. Tuachane na habari hiyo, tukiwa hapo hapo ndani ya kickoff. Damiano, tutazame wawakilishi wengine. Azam FC wanalambalamba matajiri wa Chamazi, wanaelekea zao pale DRC kumenyana na AC Manyema ambayo ni timu ambayo haina tunaweza nikasema haina ugeni sana na Tanzania kwa sababu kuna muda ilikuja Avic Town iliomba nafasi ya kuja kucheza pale kama kutumia kwenye masuala mazima ya mazoezi.
Naam.
Azam chini ya Ibenge anakutana na Wakongo wenzake pale. Ibenge anatoa advantage gani kwa wachezaji wa Azam? Uzoefu wake akiwa na Al Hilal na timu zingine ambazo amewahi kuzifundisha, anaingia kwenye michuano hii, amewafikisha kwa mara ya kwanza Azam kwenye makundi. Hii inawapa picha gani ama tunaiona Azam ya namna gani katika mchezo unaofuata na hatua ya makundi kwa ujumla?
Kwanza kwa kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu ni kufika katika stage hii ya makundi.
Yeah.
Azam sasa hivi hawana ambacho watamdai mwalimu, hata wakiwa hawajafuzu robo finali inatosha kabisa kusema mwalimu alifanikiwa, kwa sababu hawakuwahi kuingia katika makocha wote ambao wameajiri since ilivyoanzishwa Azam FC. Kwa hiyo nadhani Ibenge ana mbinu nyingi tena bora ambazo alishazitumia katika vilabu vya awali ambavyo alivifundisha.
AS Vita, Al Hilal.
AS Vita, yes, Al Hilal. Kwa hiyo nadhani katika mchezo huu utakuwa ni mgumu, ila karata yangu mimi naitupa kwa Azam FC Kutokana na quality ambayo wanayo. Unaweza tukaiona ndani kwenye ligi ya ndani hawachezi vizuri, lakini inapokuja mashindano ya kimataifa watu huwa wanabadilika.
Lakini Damiano, msimu uliopita Maniema walionekana kuwa ni strong kidogo.
Yeah, kabisa kabisa.
Hutishiki na uimara wao msimu uliopita kukutana na Azam.
Uimara unaweza ukawa uko vizuri kutokana na msimu tajwa, lakini unakutana na nani na opponent gani?
Yeah.
Azamu tumeona wana kiu sasa hivi, wana kiu though walisema wao kufika group stage ndio mwisho wa ambition zao, matarajio yao na mipango yao.
Okay.
Kwa hiyo kufika katika group stage na kucheza, kuendelea kucheza mechi takriban 6, hiyo inatengeneza hali ya kujiamini zaidi, hali ya morali zaidi na kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kufika mbele zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi cha Azam, kwa jinsi Ibenge alivyokuwa na status yake na falsafa zake, anaweza kuchanga karata vizuri wakaondoka na ushindi.
Okay, sawa. Tuweke utuo ama tamati, lakini nimkumbushe mtazamaji kwamba kwenye kick-off hapa tuligusia hasa timu hizi za Tanzania ambao wanawakilisha kwenye masuala mazima ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tulikuwa tunaitazama Singida Black Stars kwa ukubwa wake tumeangazia, lakini tumeangazia pia Azam FC ambao hii leo wanasafiri moja kwa moja kuelekea pale DRC kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Na taarifa kutoka Azam FC, wataanza programu yao ya mazoezi kwa uzuri wakifika, na ratiba zingine zitafuata. Kikubwa tu ni kwenda kupata angalau alama moja ama tatu ambazo zitawafanya kuwa katika mwanzo mzuri wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa moja kwa moja tutupie jicho kwenye headline, kuna nini ambacho hasa kinashika hatamu kwenye masuala mazima ya kimitandao, lakini tugusie zaidi kwenye sekta ama kwenye nyanja ya kimichezo.